Huyu ni nani alifunga mlango lakini Mungu wangu. Basi.
Wewe uko unafanya nini?
Sasa Mungu wangu, nani alifunga huyu mlango lakini?
Wewe nakwambia nani uko unafanya nini huku?
Nani mwenye
Mimi nakwambia uko unafanya nini hapa? Mimi we unaleta jiwe unanibomolea mlango, yani unabomoa sababu gani?
Sasa nani mwenye alifunga hapa?
Mbona hauniulizi mimi?
Hapa si chooni lakini.
Kama ni chooni hakifungwi. Aya, mimi nauliza.
Basi haya, kama ni wewe umefunga, mzee nifungulie niende chooni.
Mimi nikwambie hivi, mimi sitaki vitu virefu, sawa? Kama kilifungwa kilifungwa. Wewe sasa tafuta ingine namna ya kujisaidia, lakini usilibomolee mlango mimi.
Nifungulie basi kama ni wewe umefunga. Kama nataka kujikojolea Mungu wangu.
Nikufungulie sababu gani?
Nifungulie mzee lakini kujikojolea.
Suko na cha usiku, nenda ukakojoe ndani. Sasa mimi sipendi watu wananikoroga.
Sasa wewe njoo mwenyewe ulifunga.
Sasa unajua nani alifunga?
Haya.
Nani iko na ruhusa ya kufunga nyumba zangu?
Niambie sasa sababu gani umefunga hapa chooni?
We sasa hauijui. Unaniuliza sasa sababu gani?
Mzee basi nifungulie basi mzee. Nakuomba msamaha kama unataka kujikojolea mzee.
Mimi
Nisaidie basi nifungulie.
nikusaidie nini mimi?
Mungu wangu.
Sasa hiyo jeuri ya kwenu mimi sitaki huku.
Nifungulie mzee basi. Nakuomba msamaha nifungulie.
Suko mpangaji we.
Sasa kama niko mpangaji
Kama uko mpangaji ni lazima ufuate taratibu za kwangu. Sawa? Uzifuate, sawa?
nilifanya nini lakini?
Sasa unajifanya chizi wewe. Unajifanya chizi, ulifanya nini?
Mzee nakuomba basi mzee nakuomba kia Mungu wangu, Mungu wangu mimi
Mimi sikia. Chukua haya maana hivi vibuni vyako nenda navyo pale.
niende wapi mzee?
Mimi tusikorogane.
Sasa mzee lakini mzee njoo katibu ya Mungu mzee. Kuna nini lakini mzee, mbona mimi nataka kujikojolea lakini usinifungulie mlango.
Unanifokea sasa. Kama unanifokea mimi sasa maamuzi yangu ni yale yale. Mimi nilifunga. Sawa?
Mzee njoo kanifungulie.
Ukitaka nenda ukatafute mtu atakufungulia, lakini mimi nilifunga nyumba.
Sababu gani sasa?
Sasa we kuna miezi mingapi hamjalipa kodi ya nyumba? Hamjalipa. Kuna miezi mingapi?
Sasa hiyo njoo ilisababisha ukafunge mlango chooni, wa chooni.
Si nyumba za kwangu? Wakati mimi nilizijenga, sawa? Tulikuwa na we. Mimi nakuuliza, tulikuwa na we? Aya, mimi nilifunga pale, pengine patafungiwa. Sawa?
Lakini mzee basi nisamee mzee.
Acha mimi niendelee na kazi zangu.
Ake mzee nakuomba msamaha. Mimi nataka nifungulie mlango lakini mzee.
Msamaha.
Ake nifungulie na ku.
Msamaha wapi? Unaniombea wapi?
Hiyo njoo inasababisha ukafunge mlango wa chooni.
Sawa, tuone kwamba wewe unataka kujikojolea tu.
Ake sasa mzee we naye sasa wewe unataka nini lakini mzee?
Sasa si ulisema wewe unataka hauvitaki sasa.
Sasa kutaka leo nataka kuna nini nguniangalie unataka kujo.
Sasa kama wewe unataka kukojoa sawa, tafungua, lakini mimi
Mzee niambie chenye unataka, unataka nini?
chenye mimi nataka kwanza pesa zangu. Pesa zangu. Huyu mwezi
Kufunga mlango wa chooni ndo utapata hizo franga.
tapata pesa kwa sababu mimi nitazipata. Mimi nitazipata. Kama hauzitafuti, tafuta mume wako. Mume wako aliondoka bila kuniambia, bila kuniaga. Sasa wewe unabaki munyumba yangu hivyo hivyo. Hakuniambia kitu chochote kinaenda, sawa? Chenye kinaendelea hakuniambia, sawa? Siko safarini. Uliniambia? Wewe nenda tafuta simu sasa umpigie.
Nimpigia kafaini. Sasa franga zako si tutazikupa lakini mzee.
Hela zako zipo takupatia, lakini nifungulie mlango niende chooni.
Hela za nani?
Hey.
Hela za nani?
Sasa we mzee we, unataka nini kwangu? Unataka nini lakini?
Hela za nani? Mimi nataka hela. Nataka pesa. Sawa? Nipe pesa zangu huko. Hakitafunguliwa.
Nifungulie mzee basi.
Basi ni aha. Ungekuwa basi mtu ambaye anajua hii mambo, sawa? Umepaswa kupunguza hasira kwanza.
Sawa basi.
Sawa? Lakini wewe unaruka ruka porojo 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 porojo.
Nimepunguza hasira.
Hivi sasa, yani mimi sipendi mambo kama hayo. Mimi ni mzee.
Basi nimepunguza hasira, kanifungulie.
Au hauone kwamba mimi niko mzee anajiamini mimi.
Nifungulie basi, nimepunguza hasira, nifungulie niende choo.
Aya, njoo tuongee hayo mambo kwanza. Sasa wewe tuongee, sawa? Suko mtu mkubwa. Suko mtu mkubwa we.
Ndio najua niko mtu mkubwa.
Aya, sawa. Mimi nakuuliza unanyamaza.
Niko mtu mkubwa niambie sasa.
Mimi sipendi mtu ambaye namsemesha ni yeye hataki kunijibu, eh? Tabasamu kwanza. Basi tutaongea bila kutabasamu. Tabasamu, sawa. Unaona sasa unaanza. Basi tutaongea kivipi? Basi mimi nataka hivi, eh? Wakati mume wako yuko safarini, miezi anamaliza pale, sawa? Na wewe unabaki hapa, sawa? Lazima tuendelee kupeana manjonjo, sawa? Tuzugazugane, sawa?
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, sawa? Likufungulie mlango hili. Mimi nasema likufungulie mlango.
Hapana mzee. Basi mzee niambie.
Ile basi njoo hapa. Sawa.
Sasa niambie lakini.
Simama hapa. Basi simama hapa. Tuongee kidogo, sawa? Unasikia? Basi nilikuwa nataka sasa. Unakubali? Kivipi? Sasa tuzubiri.
Sasa mzee wewe si uko na mke?
Sasa kuwa na mke sio tatizo hiyo. Eti mimi yani umri wa kwangu unaniruhusu kwa sababu nilitafuta. Nilitafuta kuwa na mke, naweza nikakufanya mke wa pili we. Sawa, hiyo ni tatizo. Lakini we ni makubaliano tu. Kama unataka sawa. Si safi. Vinginevyo sio tatizo, sio tatizo ya hivi kodi, yani hautalipa. Ukitaka pesa za kuji, sawa, vyote nitakupa. Ukitaka mavazi ambayo yanapendeza, si sawa? Si safi?
Haya basi nimeshakuitika.
Au ina vitu vya kulingalinga, sawa?
Basi nifungulie mlango.
Sawa, ushaniitika.
Ndio nishakuitika nikanifungulie sasa.
Nikumbatie basi. Sasa kama uliniitika,
Haya basi.
we. Sasa we, jisikie amani. Basi. Sasa hivi unakuwa kukumbatia mti, mimi sio mti, lazima ukuje sasa eh? Nikusikie sawa. Aya, basi we vitu vyote na viwacha sasa.
Hapana mzee basi.
Sasa basi mimi kitu cha kwangu cha muhimu nilikuwa nataka kukutesti tu. Nilikuwa nataka kukutesti. Nilikuwa na kukutesti, kukuchunguza nione kwamba wewe utakosea mume wako.
Ulikuwa unataka nini?
Hii ni ukweli. Unajua unawezaje kwamba mume wako alinituma? Uangalie sasa. Labda mimi nilimwambie. Nilimwambie yenye nilikukuta.
Mzee unaona gisi ulichanganya akili yangu.
Si mimi sikukuchanganya. Mimi sikukuchanganya. Ni elimu tu. Hii ni elimu nakupa. Lakini ni hii dada yangu. Sawa? Unaona umri wa kwako unalingana na umri wa watoto zangu. Sawa? Tena niko mzee, niko na wajukuu. Si ukweli? Mabaya tuliyoyapitia sisi mengi nayo yalitokea kwa wake zetu. Si ukweli? Hayo mabaya yalitokea kwa wake zetu kwa sababu yeye hawakusimama imara kwa kitu ambacho kinawasumbua.
Mume wako anaweza kwenda kutafuta, haujue yenye anakutana nayo safarini. Inawezekana kakosa hili na ile, lakini cha muhimu ni vizuri wewe muungane mkono na mume wako, umwambie hivi, sawa, kama ulikosa basi mupe taarifa, sawa, mupe taarifa ule mzee, umfahamishe kitu kinaendelea. Si ukweli? Si ukweli dada?
Haya, ni ukweli.
Hapana. Hii inawezekana. Ni lazima mjue kwamba mwanaume akienda tafuta, kuna wanaume pembeni wanawaona uzuri wenu, yani tabia zenu hiyo hiyo. Akija kwa matabia chafu chafu, we jua kwamba hapa cha mtema kuni kinaanza huku, sawa? Lazima usimame imara. Sio vizuri unaweza ukatoka hapa kwa nyumba yangu ukaenda kupanga nyumba nyingine ukakutana mtu mwenye tabia kama hii unaona hapa. Sio lazima umkubalie kwa sababu anasema hivi, anakushika kwa matatizo. Sio kukushikia kwa matatizo. Akikushikia kwa matatizo hapo unaangamia. Sawa? Unaangamiza we, unajiangamiza we, unaangamiza mume wako. Kwa hiyo lazima nyinyi wanawake mjijue. Sawa? Sio lazima muone kwamba huyu mwanaume hajiwezi, hanini. Muwe waaminifu. Sawa? Muwe waaminifu.
Sawa basi.
Si ukweli? Muwe waaminifu. Mimi nilifanya hivi kwa kuonesha. Ingekuwa mtu mwingine ameweza kaingilia kwa hilo tatizo tu ya kuto kulipa pesa mwezi kwa mwezi. Kwa hiyo akaanza kusambaratisha ndoa yenu, sawa? Kwa hiyo acha mimi nikufungulie, usiwe na shida lolote. Nenda ukachukue kile kibuni chako nilikitaja, lakini mimi unisamee, sawa? Unisamee, lakini nilikuwa nataka nipane elimu. Wanawake wa hizi siku ndo hivyo. Hiyo ni somo nzuri sana.